3, 2, 1. Safi sana, safi sana.
Mimi naitwa Amili Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Ilemela. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Comrade Saidi Mtanda. Kwanza tunampongeza Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Leo tumeona tumezindua rasmi ruti ya Mwanza Dodoma, Dodoma Mwanza, na tumepokea taarifa kwamba tumeongeza idadi ya miruko katika mkoa wetu wa Mwanza. Lazima tukubaliane, mkoa wa Mwanza ni mkoa namba 2 wa kuchangia pato la taifa na ukitoa Dar es Salaam, lakini ni mkoa namba 2 kwa population ya watu. Lakini mkoa wa Mwanza ni hub ya mikoa ya kanda ya Ziwa. Mikoa ya kanda ya Ziwa inafikika kwa urahisi kwa kutokea Mwanza. Ukifika Mwanza pia ni rahisi kwenda kwenye mikoa jirani ya kanda ya Ziwa. Maana yake nini? Ukichukua mikoa ya kanda ya Ziwa ina population zaidi ya milioni 19. Maana yake juu ya robo ya Watanzania wanaishi katika hii mikoa. Kwa hiyo usafiri wetu wa anga ulikuwa ni muhimu sana. Na nyinyi mtaona ndio mkoa pekee Tanzania ndege ya Airbus inakuja zaidi ya mara 3 kwa siku, kwa maana ya go and return. Lakini leo tumeongezewa ruti ya hapa, tumeongezewa ruti ya Kia. Haya ni mageuzi makubwa na kuonyesha kwamba uwanja huu tuna uhitaji mkubwa sana. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu bunge kuweka kasma ya bajeti ya mwaka wa fedha 26/27 ya kujenga terminal ya kimataifa, kwa sababu ni lazima uwanja huu uwe uwanja wa kimataifa. Sasa huwezi kuwa uwanja wa kimataifa bila terminal ya kimataifa, na bajeti imesharuhusiwa ya mwaka wa fedha utakaoanza mwezi wa 7. Tunamshukuru na kumpongeza. Lakini leo tumerahisisha safari. Mtu ambaye yuko Dodoma, unajua Dodoma ndio makao makuu ya nchi, watu wote tunakutana Dodoma. Ilikuwa urudi Dodoma kwa ndege uje Mwanza, unatakiwa uende Dar uconnect uje Mwanza. Lakini leo Ijumaa na Jumamosi unaisubiria tu Ijumaa na Jumamosi, una connect moja kwa moja kutoka Dodoma tu Mwanza, asubuhi yake unakwenda Kia, asubuhi unakwenda Dar es Salaam. Ndio maisha hayo ya mapinduzi ya shughuli za miundombinu kwenye mkoa wetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wito wetu kwa Air Tanzania kujua hii ni sehemu ya biashara na lazima kuwahudumia vizuri wateja wetu, lakini sisi serikali, na hiyo ndio tabia ya Air Tanzania, kuwahudumia wateja wake kwa umakini na kwa usahihi. Hata kama kuna delay ndogo ndogo zinaendelea kushughulikiwa ili kuweka msawazo wa usafiri na kupunguza malalamiko kama yalivyo ambako malalamiko sasa hakuna kwenye viwanja vyetu. Mwisho na kwa umuhimu, na nyinyi wanahabari mna sehemu ya kutoa mchango wenu ya kuchagiza na kuyasemea maendeleo makubwa haya ya ukanda huu kwa maana ya Mwanza, lakini kanda ya Ziwa kwa ujumla. Hili ni jambo zuri na jambo kubwa na linatakiwa kuungwa mkono. Mwisho na kwa umuhimu, ndege hizi zinakuja kwa ajili ya wana Mwanza na kwa ajili ya wana kanda ya Ziwa. Ni wakati wetu sasa wa kupanda ndege ili kusafiri kwa muda mfupi, na uchumi wetu unaturuhusu. Kama sisi ni namba 2 Tanzania, uchumi wetu unaturuhusu kusafiri. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru na kuwapongeza. Bwana Mungu awabariki sana. Asante.
Kwa ruti ya one way kwenda tu ni 249,000, kwa ruti ya kwenda na kurudi ni 409,000. Aidha, hivi karibuni ATCL inatarajia kuongeza miruko katika mji wa Musoma na Shinyanga, Moscow nchini Urusi pamoja na Muscat.
Mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi langu pamoja na kushukuru safari hizi za Ijumaa na Jumapili, basi wabunge wenzangu wa kanda ya Ziwa na wananchi wameniagiza na kuomba uongozi wa ATCL uangalie angalau kuwe na safari ya Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo tuongeze ruti ya Jumatano ili kwa mtu ambaye ana shughuli Dodoma Jumatano aweze kwenda afanye Jumatano, Alhamisi, Ijumaa anarudi. Na mtu mwingine anaweza kuondoka Jumapili, Jumatatu akafanya shughuli zake, Jumanne, Jumatano akarudi. Kwa hiyo tunaamini mtakuwa na abiria wa kutosha, kwa sababu abiria wapo na Mwanza bado ina fursa.
Tushukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu kilio hiki cha ruti ya Mwanza Dodoma ni ya muda mrefu. Wabunge wamepiga kelele toka miaka ya nyuma, lakini ikawa ni ahadi, ahadi, ahadi. Nishukuru sana kipindi hiki wameweza kuanzisha ruti hii ambayo imekuja rasmi Mwanza Dodoma.
Na ukiangalia katika hali ya kiuchumi, ukanda wa Mwanza hapa ni habu ya maziwa makuu. Kwa hiyo kwa vyote vile safari za Dodoma Mwanza ni nyingi kuliko ambavyo uliotarajia, na hii imepunguza adha iliyokuwepo. Watu walikuwa wanakwenda Dodoma lazima apite Dar es Salaam, atoke Dar es Salaam achukue ndege nyingine.
Unapozungumzia Mwanza unazungumzia Shinyanga, Simiyu, Geita, Kagera, Mara. Ndio unaona kuna mbunge wa Mara yuko hapa. Kwa hiyo hii ilikuwa ruti muhimu sana kwa ajili ya kuharakisha maendeleo maeneo haya. Kwa mtu sasa hahitaji kwenda Dar es Salaam hapa akapande ndege tena nyingine kwenda Dodoma. Kwa anaweza akatoka hapa saa moja huko hapa. Maana yake nini? Kiuchumi ni kitu kimoja kizuri sana. Na tunakokwenda sasa uwanja utakapopanuliwa, maana katika kama alivyosema mmiliki wetu ambao ndio wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba watu katika kanda hii watu wanaweza kuja kutoka Kongo wakatokea hapa wakaenda Dubai wakaenda sehemu zingine. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali kwanza kwa kile walichokiahidi kwa waheshimiwa wabunge, lakini kwa wakazi wa maeneo haya kwamba tutakitimiza na kweli tunakiona kimetimia. Yeah.
Tulikuwa tunapata adha kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni lazima tunaotaka kuja Mwanza kutokea Dodoma au wanaotaka kutoka Mwanza kwenda Dodoma, ilikuwa ni lazima wazungukie Dar es Salaam alafu ndo waje Mwanza, au kama unakwenda Dodoma vivyo hivyo utazunguka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Moja, ilikuwa inaongeza gharama, ilikuwa ni kubwa sana, lakini mbili, ilikuwa muda wa kufanya shughuli zetu ilikuwa ni matokeo yake, kama ulikuwa unatakiwa ufanye shughuli yako ndani ya masaa mawili matatu, inakulazimu uchukue siku moja mpaka siku mbili. Kwa hili sisi wenyeji wa kanda ya Ziwa na mimi kama mbunge kutoka mkoa wa Mara tunampongeza sana Daktari Samia, tunapongeza sana uongozi wa ATCL kwa kuliona hili, lakini pia tuchukue nafasi kuwapongeza viongozi wote ambao wameweza kuturejeshea huduma hii. Huduma hii sisi kwetu ni muhimu sana, na ni muhimu kwa sababu sasa tunakwenda kutumia muda mfupi kuweza kushughulika na changamoto ambazo inawezekana tungetumia muda mrefu sana. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza sana.
Uwanja wa Mwanza ndio hub ya kanda ya Ziwa, hakuna namna nyingine. Na sisi kama serikali tumeendelea kuusimamia uwanja huu tukishirikiana na mashirika yaliyokuwa hapa yote na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyokuwa hapa, tunashirikiana nao kuhakikisha uwanja huu unafanya vizuri. Tunaendelea kumpongeza Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hatua hii kubwa ya kuona mji wa Mwanza na kuufungua. Lakini kwa nini Mwanza? Jibu lipo. Sisi ni mkoa namba 2 kwa wingi wa watu Tanzania. Sisi ni mkoa unaochangia pato la taifa, mkoa wa Mwanza namba 2 nyuma ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kupata haya tunayoyapata, na serikali haijatutupa. Tunaendelea kuangalia ruti zingine ili tuboreshe uwanja wetu. Baada ya kuyasema haya, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Comrade Said Mtanda, nitamke rasmi ruti ya Mwanza Dodoma imezinduliwa rasmi. Mungu awabariki sana, asanteni sana.